Warembo 30 wanaowania taji la Miss Tanzania 2016 wameanza kambi yao kuelekea shindano hilo kubwa, ambapo mshindi wa kwanza hupata fursa ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia ya ulimbwende. Tayari wameanza pia kufanya baadhi ya ziara, ambapo leo wametembelea kampuni ya Perfect Infotech ambao ni wadhamini waliotoa gari kwa ajili ya ziara mbalimbali ikiwemo za mikoani, ambapo kampuni hiyo pia inajishughulisha na ufungaji wa kamera kwenye magari. Akizungumza wakati wa ziara ya kuwatembelea ofisi hizo kujionea shughuli zinazofanya na kampuni hiyo, mkurugenzi wa Lino Agency International Hashim Lundenga, ambao ndio waandaji wa Miss Tanzania, amesema wanawashukuru udhamini huo bora kwao, jambo ambalo linawapa pia ulinzi mzuri hususan kwa usalama wa barabarani. Kauli hiyo inaenda sambamba na mkurugenzi wa kampuni yenyewe Ebeneza Msuya kwa kuwakilisha warembo kwa salama, kuhakikishia pia wanakuwa salama katika safari zao zote na kutembea katika sehemu mbalimbali ili ikiwemo pia maeneo ya kitalii, huku warembo pia wakisema wamejifunza mambo mazuri kwenye ziara hiyo.
Nasema kwamba huu ni mwaka mzuri, mwaka mgumu, lakini kwa kweli tumefaidika sana kutokana na udhamini mdogo tulioupata kutoka kwa masponsa wote, na udhamini huu ni very useful kwetu. Kwa mfano PII umetuofa technology ambayo sisi hatujawahi kuifanya tangu tumezaliwa, yani sijaona. Of course nimesikia, lakini sijaona technology ambayo wao wametufanyia. Kwa hiyo nawashukuru sana PII kwa sababu hiyo, na kwamba hawa wasichana au warembo ambao wanatumia hiyo technology ni mara ya kwanza nafikiri.
Tumepata warembo wetu contestant wa Miss Tanzania 2016, warembo wazuri kabisa kama mnavyowaona, na PII ni sehemu ya maandalizi au ni sehemu ya shughuli nzima ya Miss Tanzania mwaka huu. Kwa hiyo sisi tunaingia kama wadhamini.
Mshiriki namba 17 wa Miss Tanzania 2016. Tumefurahi sana kupata mwaliko wa kuja PII kwa sababu tumeweza kupata elimu juu ya teknolojia.
Ya hapa PII nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui wala sivifahamu, kama hii system ambayo sasa hivi inaweza, yani ukiwa na simu au ukiingia kwenye mitandao unaweza kuona nini kinaendelea sehemu fulani ambayo unahitaji kujua nini kinaendelea. Kwa mfano kwenye gari ambayo sisi mamisi Tanzania wa mwaka huu tunatembelea, yani unaweza ukajua vitu mbalimbali ambavyo tunafanya, tumeenda wapi, tunafanya nini kwa kupitia.